Aje aje, uko poa sana e bana, karibu tena kwenye channel yako pendwa kabisa ambayo inakupa nafasi ya kukutana na new talent, inakupa nafasi ya kukutana na talent kibao ambazo zimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na kufahamu mambo kadha wa kadha. Hii inaitwa Aje Media na mimi naitwa Stewart George, na leo nimekutana na Chaba.
Oi, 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 mambo ni nini kaka?
Bana, mzuka ni aje?
Oji, oji sana, oji sana, Mungu anasaidia. Tuko hapa mzee, tunaendelea.
Ndio, nikikutana na rapper kama hivi afu asiponipa bars kidogo kama uoga, mimi sijisikii poa yani.
Walai, natema yai kama lambuni kwa Kiswahili na bambarai zinalia parapanda nkipanda steji hai utachanikaga misambo kiga kunyakini shai nite Mr. Lava nkilipuka milengai show zangu zinakesha ni mirungi ya chai. Unajua kwa nini wanasema na connection kitaa? Minara ya baa zangu ipo juu kila saa, naunga bars kama mshono kani mshono huu umekaa, timiza zako ndoto watoto warithi ushujaa. Arusha nimebeba juu ya mabega, nimechafukwa manyota meupe kuliko watoto wa Mbega. Nikiwachana chap wananyoka kama nywele, na kila nikitoa rap wanawashwa kama upele. Heshimu kitaa mzee, kuheshimu pia wewe. Mi ndo mfalme wa bazi, mbishi kawa kerewe.
Damn. Noma sana. E bana, natamani kujua, muda mwingi sana tumekuwa pamoja na mi nimekuwa nikikuangalia muda mrefu sana ukiwa ahead of time pia, lakini sijawahi kujua Chaba inamaanisha nini ujue.
Unaambiwa. Wakati niko Arusha Seki kipindi hicho hapo ndo niko sekondari mzee, kwa kuna hurricane inatokea mitaa ya Ulaya hapo katikati kama Uingereza na Ireland, mitaa hiyo huko kama inakuja Ulaya Kusini, na hiyo hurricane ilikuwa inaitwa Chaba, na kabla hapo mimi nilikuwa naitwa PJP, Papa John Paulo wa mistari. Unaona ile ilivyotokea sasa. Mimi niliwahi kushindaga shindano la kurapu hapo Seki, nikakalisha raia wo na ile vile nachana, watu wakanifananisha wakaona, oh, mwana kama vile ile hurricane huyu usipime ni hurricane kama ile Chaba huyo. Nikaona mbona kama ile Chaba, oi oi, ili jina langu kuanzia sasa hivi nikapita nalo.
Lakini jina halisi kabisa ni nani?
Francis Thomas Kijazi. Mimi ni Msambaa ambaye imechanganyikana na Mmeru, na huo upande wa Kimeru ni wakina Kaaya Nare Nare ndu.
Sasa, for how long umekuwa kwenye game Chaba? Maana it's been a while.
Nyimbo yangu ya kwanza inatoka 2002, miaka ishirini na ngapi mbili imepita, ndo niko form 4 namaliza, na ngoma yangu ya kwanza ikatoka na nikaiperform. I remember ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya Hardcore Unit Chindomani na JCB. I performed that song there, so it was also a blessing. So being in the game for all those years, na kwa bahati nzuri mwaka 2012 kwa tuna rekodi albamu ya kwanza ya Chaba na Daz Knowledge, respect to my G out there. Alikuwa ndo executive producer kwenye hiyo albamu yangu ya kwanza Nyota Njema ya Mtaa, tukaitoa 2013. Walikuwepo producers wengine of course pale kama Dash Panditi Mnene alitisha, DX wa Noisemaker alitisha na some of the younger producers out there. Respect to kila yoyote aliwahi kufanya akaeka mkono wake hiyo ngoma ikawa Usipime. And then albamu ya pili ilikuwa ni Tanzanite Milele, ilitoka 2016, Tanzanite Milele, na hiyo executive producers walikuwa ni wawili, Daz Knowledge na kabisa mzee Black Beats ambaye sasa hivi na yeye ni Usimpime, amefika levels pia na yeye. Kwa hiyo respect to Black Beats again kwa kutisha kinyama kwenye Tanzanite Milele. Kwa kuna ngoma 16 na kwa kuna ngoma ya hatari na kuna ngoma kama Mwanangu, kuna ngoma kama Fungulia Maumbwa, Washawasha, zote hizi ni Black. Kuna ngoma kama Chapa, kuna ngoma kama Haijatosha, hizi ni Daz Knowledge alitisha. Kwa hiyo Usipime, that was one of the craziest album ever done, na pia kuna ngoma ilitengenezwa na DX mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa around na imepita miaka kaa 8 sasa hivi nikaona sasa okay, it's about time kuwapatia watu kitu wamemiss kwa baba mkubwa, the albums, kwa sababu nimeachia masingle, nimeachia Dadi Yake, Sema Su paka Sema Su Remix, Tututwe, sijui Nyonga, sijui kama Hakuna Kesho, ila watu wanataka sasa, oya Chaba brother, we want the album.
Kaambia hamna noma. Kwa tukaanza kurekodi albamu mwaka jana 2023 kuanzia mwezi wa 5 na mpaka sasa hivi ni mwaka 2024, tunaenda mwezi kama wa 8 sasa, mami wa 7 unakuja kesho kutwa tu, wa 8 huu hapa. Tunakaribia kumaliza albamu mbili. Moja itakuwa na nyimbo 20 inaitwa Kurasa Mpya, maybe itakuwa kurasa nyingine zaidi. Nyingine itaitwa Chuga Tone Deluxe. Hii ni kama unasema Ragaton ila ni ya Chuga Arusha, kwa tunaita Chuga Tone Deluxe. Na Deluxe ni albamu ambayo inaleta ngoma mbalimbali, labda umerekodi siku nyingi, kwa sababu ni kweli kuna zingine zimerekodiwa siku mingi na ni kali na hazijatoka, kila mtu akisikia anasema ala, kumbe oho, sawa sawa, vitu kaa hivyo. Itakuwa kwenye Chuga Tone Deluxe. Na mpaka sasa hivi mzee, tumeshafungua ukurasa mmoja kwenye albamu ile ya Ukurasa Mpya. Kuna ngoma mpya imetoka ina kama tu wiki karibia mbili sasa hivi, inaitwa Kubwa. Hiyo ndo kurasa ya kwanza nimewafungulia, na mule ndani nimewashirikisha pia jamaa ambao ni very talented, yuko One the Incredible, bonge moja ya verse kapiga, and then kuna Eli Hekima, huyu ni Jamaican born artist anaishi sasa hivi Arusha. Yumo mule ndani, na kuna artist wengine wawili wa kutoka Mombasa, Kenya, ambao they are also reggae singers, they are also Rasta man. Wametisha laana huko ndani mzee. Kwa hiyo ni ukurasa ambao nilikuwa very happy kufungua ili kwamba wapate picha watu kwamba ukurasa mpya unakujaje. Kutakuwa kuna kurasa 20 labda zaidi. Kwa hiyo ndo kurasa ya kwanza, kurasa nyingine itafuata ya pili soon, ila kabla tujaenda kwenye kurasa ya pili soon, brother, amini usiamini, nimeona kama ni aje ni wa bless. Huu ukurasa wa kwanza hii Kubwa tumeifanyia an acoustic version, gitaa inapigwa.
I had it, I had it.
Yeah, my man. Alafu nasikia mzee cruising down streets za mwishoni ukisikiliza beat thinking about life ingekuwaje bila kijiti. Machungu moyoni amejengeka kama siti okamfungwa gerezani akikumbukia miti. Kila mchongo ulokwenda kombo, kila kigongo twajifunza tusipende midondo. Kirapu chabo natazama Telemundo na wapa mapicha kama ni kakava ya fungo. Safari ni kali, toniki na jini ni majini halali. Vimeneju fike mbali. Navochonga vesi ni faulu za eze, sauti ya rapu paka pisi na tamani ni dakaze. Muda poteza kupandisha hadhi do drama lizo nazo mingi sizihitaji mo. Na kaa kuna kitu hakinisumbui kwa waza wa Masaka wakati na wajua hawajui. Iko kwenye acoustic. Unajua ile pale.
Deleted. Ni kitu gani ambacho unajivunia Chaba mpaka leo kuwepo kwenye industry?
Napenda mziki. Kwa hiyo na napenda style ya Chaba. Mimi kama Chaba ni shabiki wa Chaba pia. Kwa hiyo naona kuna umuhimu wa kuwa na Chaba around. Yaani kuna umuhimu wa kuwa na mziki wa Chaba around. Nimeusikia mziki wa Chaba ila bado na kuna sana nasema bado sijasikia zaidi mziki wa Chaba. Kwa hiyo najivunia hicho kitu pia. Kwamba mimi hapa pia ni fan. I'm fan of that Chaba's music. Yes man. Na ndio maana unakuta siachi, I'm still working. I keep on working and pushing and recording some new music for you and you all. Unajua bana, ili kwamba wapate mziki wa Chaba bado hawajaupata, na naamini kwenye ukurasa mpya mtapata kufungua kurasa nyingi sana ambazo hamjazijua kuhusiana na Chaba. Nilipata inspiration ya hilo jina Ukurasa Mpya kwa sababu niliona sanaa sasa imekuwa, na wewe Chaba kama Chaba sanaa yako imekuwa, na wewe binafsi umekuwa. Hebu tuletee kitu ambacho unaona kwenye rap ya Arusha havijatokea kabisa. Umeona ile pale kwenye mziki wako wewe havijatokea kabisa. Kwa hiyo nikasema okay, nitafanya mziki ambao unahusiana na mimi na maisha yangu yaliyonizunguka, rafiki zangu, kazi zangu na kila kitu ambacho kinakuwa inspired na mimi binafsi na maisha yangu yaliyonizunguka. Kwa hiyo tunafungua mziki ambao hujawahi kusikia kwa Chaba kabisa na personal life yake. Yes.
For 22 years you've been in a game, si ndio? Natamani kufahamu kwamba kauli ya Cassper kusema kwamba Tanzania afahamu msanii wa hip hop, kwako ulichukuliaje?
Mimi niliona tu si ameamua kuongea, si anajiona yeye ni star huyo jamaa. Aliamua tu kuongea zake vile. Mimi sidhani kama vile yeye jamaa eti asikilizagi hip hop.
Na unakuja kwenye nchi kama as an artist, mimi lazima ninge Google kwanza, okay, naenda kwenye nchi hapa, artist ambao wanafanya vizuri ni wakina nani? Nimewahi kuwasikia, sijawahi kuwasikia? Na mimi naamini kuna artist kibao ameshawahi kuwasikia. Alileta madharau tu Duanzi yule. Mamangu tena ni Duanzi. Wewe Cassper Nyovest ulileta uduanzi. Ila pia kuna vitu labda vinachangia. Anaweza akawa yuko kwenye hasi na chanya kwenye hilo swala lake. Rappers 90% tunatumia lugha ya Kiswahili. Hii inaweza ikawa inachangia labda katika namna moja au nyingine kwamba sanaa yetu ikawa inawafikia wale ambao wanakielewa Kiswahili zaidi. Na ni rappers wachache ambao wanapushi laana nje ya Tanzania na nje ya East Africa. Hiyo ni kweli. Ni rappers wachache sana wanaopushi mziki wao nje ya Tanzania na nje ya East Africa. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikachangia kwamba pia hiyo rap isifike huko. Kama 90% ni wote tunatumia Kiswahili. Ndio sasa hivi Swahili ndio the most locally spoken language in the whole of Africa. Ila namna ya kuwafikia hao walengo wengine huko wanaongea Kiswahili, we need like a serious more pushing ili kwamba hiyo rap ifike. Yes man, kwa hiyo anaweza akawa kuna namna, ila pia sio kweli kama yeye hajui ya rapa wote Tanzania. Lazima alifanya research yake na anawajua, ni kwamba tu alijisikia star.
Tuwazungumzie kidogo diaspora. Hebu mpe picha yule mtu ambaye ameondoka hapa 10 years, 5 years Arusha. Ni kitu gani kimebadilika tofauti na zamani kwa sasa hivi? Tuanzie na lifestyle then music wise.
Mambo mengi, mambo mengi sana. Kuna vitu ambavyo vinasimamia uchumi wa Arusha, au sio vinasimamia, I mean, vinasaidia kuendesha uchumi wa Arusha. Utalii, uchimbaji wa madini na Tanzanite kule Mererani, of course na kilimo hivi na biashara ndogo ndogo bila kuzisahau. Hivi ndio vitu vinaendesha uchumi wa Arusha, na ukiviangalia hivi vitu kwa kiasi kikubwa vimebadilika, vimebadilika na nahisi vitaendelea kubadilika. Tukianzia labda level ya utalii, yamekuwa makampuni mengi zaidi. Tumeshuhudia hata mama ambaye ni rais akijihusisha na kujiweka uhusika kama pia ni mwongoza utalii, kuutangaza utalii. Mahoteli yameanza kuongezeka, vijana ambao wanasoma utalii wanapata elimu ya utalii wamekuwa wameongezeka, ni wengi sana. Kwa hiyo utalii unakuwa na hii, kama hii inakupa picha gani kwamba kama tunapata idadi ya watu ambao wameelimika, wanajitambua tayari, unatengeneza community ya tofauti. Kuna watu wanaojielewa unawapata. Zingine kuna magaidi wengine wanafanya mambo ya kiduanzi duanzi, ila wanajikuta wanakumbuka kwamba hao ni mabalozi. Hiyo inawaamini inawarudisha katika ule uhalisia kwamba behave. Kwa hiyo inatengeneza community ambayo inajielewa tayari Arusha. Oh, naweza nikawa nalijibu hili swali kwa urefu sana, ila baada ya kumaliza utaipata hiyo picha ninayokuambia. Tumekuwa tunapata malalamiko sana kuhusiana na Tanzanite inatoka nyingi sana hapa hivi na inauzika huko nje bila hata Tanzania kufaidika. Imepigwa mzee ukuta. Kwa hiyo haitoki kirahisi, watu wanapata nani, I mean, Tanzania as a country na yenyewe inapata walichokuwa wanakikosa kwa njia za panya panya. Kuna tozo zinafanyika kwa Tanzanite haiendi. Hiyo inamaanisha nini? Hela inaendelea kuwa monitored na tunakuwa vile vile kwenye hilo swala hapo hivyo. Of course kuna roads zinaendelea na hizi roads zinasababisha tunarudi kwenye ile point yangu ya nne kwamba biashara ndogo ndogo na zenyewe zinakuwa. Agriculture inategemewa na kila mtu, inategemewa na utalii kwa sababu porini watu watataka kula, watataka wapate chakula kutoka kwenye agriculture, kwenye mining vile vile na kwenye hizi biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo I think we are growing and we are growing big. Tulikuwa wangapi miaka 10 iliyopita? Kama 1.8. Sasa hivi we are above 2.4, 2.5 million. Kwa hiyo we're growing.
Fashion Na ujio wa Wadudu A-Town unaozungumziaje?
Hii hapa inaweza kaa naangaliwa katika picha ziko bias. Kuna picha hii na kuna picha ile pale. Kila mtu anaweza kaiangalia vile anavyoijua. Unaweza ukaiona kama ni wanavaa kiuni, labda kwa sababu ni style ya tofauti vile wanavyovaa. Sijawahi kukutana nao, kwa hiyo sisema nawajua, nimeona tu kitu ambao wanafanya. Na mimi kwa upande wangu wa hip hop naangalia kuna swala la fashion mwanangu, na kuna mambo ya hizo ma entrepreneurship hizo, namna gani unaweza ukazileta hizo fashion zikaweza kuingiza kipato kwenye masuala hayo ya mavazi. Na the most unique, the most craziest is the best. Ndio ilivyogo. No, haijalishi inaonekanaje, yani the craziest the best. Ndio maana watu wanashangaga, wanahisi kama Kanye West ni kichaa, kumbe jamaa anaingiza dollars every time. Yani hela anaingiza jamaa kwa kuvaa vaa anavyovaa, achana nayo kabisa. Kwa hiyo kinachomata, well, una style ya tofauti sana ya kuvaa, ndio vile unavyojipresent, umejitafutia brand, kwa sababu kila mtu anajitafutia brand na identity. Hapa na hapa pakoje? Stay real, stay focused. Alafu jua kwenye moyo wako ndani kabisa lengo lako wewe kama msanii unatakiwa kufanya nini. Nini ni kuvaa tu ama kuna kitu kitaendana na kuvaa? Kuna sanaa nzuri watu wataipata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye ana style yake ya kuvaa, not tu hao majamaa ambao inaonekana ni crazy kwenye society, just believe in it and make it look special. Hata kama ni very crazy and different, make it look special, be confident, kuwa yani stay focused, usifanye mambo ya kiduanzi duanzi, watu wataelewa tu mwisho wa siku kuwa kuna kazi nzuri hiyo.
Arusha kulikuwa na makundi mengi, lakini sasa hivi imebaki title tu, makundi mengi sana tuyasikii kwenye kazi as in media kupata ngoma za wasanii wa Arusha kama makundi, baki makundi machache tu ambayo ana represent. Unadhani nini kilitokea hapo katikati mpaka makundi mengi yakafa, lakini vile vile watu wamebaki na love tu ya music, lakini inashindikanika kufanyika?
Ni ngumu kwanza wewe mwenyewe kujiendesha kama msanii. Maana kama unakumbuka niliwahi kusemaga kwamba wasanii wa Arusha sisi wengi wetu, nadhani karibia wote, hamna mtu ambaye ana uongozi unamsimamia kufanya mambo yake na kusukuma kazi zake za kisanii. Hamna. Kwa hiyo inamaanisha nini? Wewe ndo msimamizi, wewe hapo ndo manager, wewe ndo sponsor, kwa hiyo wewe ndo utakayejisukuma. Kwa hiyo sasa wewe kama wewe unashindwa kuwa na maisha yako binafsi ya kujiendesha na kujipigisha hatua zako na mbisha zako zikawa zinaenda sawa, inamaanisha kwamba sasa utawezaje kuifanya hiyo sanaa ikaenda? Si unaelewa? Ni ngumu. Yaani ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nadhani we need to find a way watu wakapata kazi. I mean, so watu, I mean, as artists wawe na kazi ya ziada ya kufanya ukiachilia mbali tu mziki. Yeah man. Nahisi kama hivyo swali lako afu nimeliama hivi. Hebu nilirudie tena. Nimejibu hapo katikati hapo nikajikuta nimeenda sana.
Definitely. Nilikuwa nitamani kujua ni kwa nini makundi mengi.
Makundi hapo sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kwa mtu binafsi. Kwanza ni ngumu kujipeleka hivyo. Na ni lazima ujiekezee wewe mwenyewe. Sasa je, mkiwa na kundi, unajua kila mtu ana focus yake kwenye maisha. Kila mtu ana ndoto yake. Sasa mkiwa kama kundi mkatengeneza ndoto ya pamoja, kila mmoja aka stay focus na maisha yanaendelea, na huu mziki wa Arusha ndo huo watu wenyewe kujiwekeza, na umri unaenda. Lazima makundi yatagawanyika, tutabakiaga kundi jina ila sio kundi vitendo. Umeona ile pale. Na tunaishi kihivyo, unakuta kweli mko kundi jina, lakini kazi ya binafsi inatakiwa iendelee, kwa sababu unajikuta mwisho wa siku inabidi tujimuvuzishe binafsi, kwa sababu kila mtu anaangalia pia maisha yake. Umri unakwenda mwanangu, maisha ya kusubiri wewe. Time sasa hivi tumeanza kurekodi, angalia hapa sasa hivi inaenda sekonda 43, 4, 5, haja kutoka 5 4 3. Ai, inaenda. Kwa hiyo sasa ndio maana makundi ya last, kwa sababu ndio mwezi mnaweza mkawa mna ndoto ya ku make it through, lakini kwa bahati mbaya kila mtu pia ana ndoto yake binafsi.
Yeah man.
We have been inspired by American music for so long, au sio? Yeah, inawezekana hata lifestyle ya Arusha watu wakawa wanaicompare na ya mbele. Kwa hiyo inapotokea time kama hivi, unaona kuna battles zinakuja, we supposed to compare them, alafu na sisi wenyewe tujicompare tuone tuko wapi. Natamani kujua kutoka kwako Chaba, in a hip hop way, kwa sababu tuliona verses ya mtu kama Ja Rule alifanya na Fat Joe, ilienda viral sana. Watu kama kina Jadakiss walifanyaga zile, tulipenda kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha corona. Frankly speaking, verses ikawekwa pale, sio so, tuseme so battle labda kimtamtaa ama nini, piga ngoma ni pige ngoma, si ndio bana? Wewe na Fido, nani anachukua hiyo crown?
Lazima niseme ni mimi kwa sababu unajua.
Kwa nini lazima useme ni wewe? Unadhani sio wewe?
Nadhani ni mimi kwa sababu sinajiamini mimi naweza. As an artist lazima ujisimamie na ujikubali kwamba mimi hapa naweza na nakubali ngoma yangu hii na hii na hii na hii, hizi kama 12 15 hizi nikipiga wana wanajua, mitaa inatambua, mabebe pia. Kwa hiyo najiamini kabisa mi platform yangu inaweza. Yeah.
Ilisemekana na hizo stories zikabakia tu hapo hewani, lakini hatujapata uhakika zaidi kwamba kati ya wewe na Fido kuna tatizo fulani hivi, au sio? Ni kweli kama jinsi mitaa inavyoona ama wewe unazungumziaje?
Hakuna tatizo, kuna mziki unaendelea na mziki una mambo mengi. Kuna ngoma nimemshirikisha Semasu Remix, alifanya freshi. Kuna ngoma na yeye kanishirikisha, alisema anaweza katoka anytime this year. A nice ngoma. Kwa hiyo unaweza kuona kuna collaboration kati ya yeye na mimi, maisha yanaendelea kama kawaida kama artist. Yeah, kwa hiyo hizo ni fununu fununu. Yeah.
It's all about music.
It's music, it's nothing personal, ni just music tu, unajua yeah.
Hivi msanii wa hip hop kushindwa kurap kwenye beat ya hip hop strictly kabisa, kwako unaitafsiri vipi?
Uchovu, kuchoka, uchovu uliopitiliza. Hamna maneno mengine, neno moja tu, umechoka, uwezi. Kwani nini imetokea?
Nimekutana na hizo story sana kupitia X, mtandao wa X.
Oh.
Yeah, kwamba kuna msanii amepewa beat ya Kendrick Lamar, Not Like Us, na kashindwa kuifanya, alafu akatokea msanii mwenzake pia akamdiss sana kwamba yo, umepewa beat umeshindwa kurap wakati wewe ndo msanii mkali. By the way, ni new generation, Young Lunya pamoja na Maarifa. It's so good. Kubwa sasa hivi ndo talk of the town, si ndio? Ilikuwaje One Incredible kajam into that track pamoja na Eliakima, na kuna sauti ya mtoto wa kike kama tunaisikia kule inaleta ladha zaidi?
Oh, ni katika kufanya kazi mara kwa mara hapa na pale, nikiwa Grandmaster niko na kazi, tunapiga beat kama kawaida, ila alikuwepo Uno around hiyo siku, I remember kwa kuna mwanangu Kaluminati vile vile alikuwepo around, hata mwanangu Doji, we were all here, Bonnie C, we were just vibing, unajua ile pale. Nikamwambia Kasem, make a beat man, let's make a beat, alafu kama ni aje niangalie namna gani nafanya kitu hapo. The beat started coming, Kaluminati akajump in na yeye akatoa some ideas na mimi nikatoa some ideas. Nilikuwa na verse tayari. Mimi naichana tu ile verse, we cruise it down streets za Moshono akisikiliza beat. Uno naye anasikiliza, hey, mwanangu, say, mwanangu hiyo beat inakaa. Hiyo verse yenyewe ulivyoandika, mimi naandika verse kama hiyo tena zaidi hata. Kwa hiyo ile pale akaanza zake kuandika, yani tuko grand, anaandika zake ngoma, mimi verse nilikuwa nayo tayari. Kwa hiyo akamaliza na mimi nikamaliza, tukaweka ngoma cap cap. Alafu nikawaza kwamba of course chorus ya kwanza Kaluminati aliweka, tukasema okay, tutaishi nayo kwa leo tu, tunakaa huku tu cha kupiga kwenye gari kwanza. Ila I was thinking kwamba we need to make it more musical, isiwe tu just rap. Ndio maana nikamwaza Eliakima na The Vibes International. Eliakima ameleta ladha ya tofauti sana kwenye ile song na ile chanting ya Kijamaica.
Ya reggae, alafu The Vibe International vile vile wakaleta vibe ya tofauti ya reggae kwa Kiswahili. Hawa jamani wa Mombasa, Kenya. Yeah, that's all it did. Ilikuwa magical na kasi za miracle kama ilivyo kawaida. Yeah, man.
Ni makundi gani ambayo unayakumbuka ya Arusha yashafanya vizuri kinoma yani, na sasa hivi ukiangalia unaona kama wangekuwa na hii time bado ya kuweza kufanya kitu ambacho walikuwa wanafanya?
Naomba urudie swali.
Makundi ya Arusha ambayo yalishawahi kufanya vizuri, sasa hivi unahisi kwamba wangekuwepo, wangefanya, ingekuwa noma zaidi pia?
Of course, yani makundi yote ya zamani, Watengwa, kipindi tuko alive as Watengwa, kama ungekuta kuna fund ilikuwepo hapo katikati, ingekuwa ni story nyingine. Vitu ambavyo kwa tunafanya freestyle sessions, studio sessions, people walikuwa wanakuja kutuvisit pale Utengwani. Hizo freestyle sessions biba ilikuwa achana na hiyo kitu man, ilikuwa ni hip hop man. Yani ilikuwa ni kwamba inapigwa ni biti haiachwi. Sasa unaposema sio biti imeletwa, biti inabakwa. Yani ilikuwa inapigwa freestyle ya hatari man. Kwa hiyo ile matukio yote kama ingekuwa na kibunda katikati, ingekuwa ni habari nyingine. Na kama hata ingekuwa ndo sasa hivi kwamba katika umri wetu tumejikuta kwamba wote tumefika hapa tulipo na wote wakawa na uwezo wa kimaisha kama hata tumepiga labda hatua hata 10 mbele zaidi, wote kwa pamoja, ingekuwa ni habari nyingine sana Utengwani. Of course Nako Tunako is one of the craziest group imewahi kutokea Arusha. Ile kundi pia ingekuwa usiipime. Oh, jamaa walikuja na swag, yani isionekane tu muuni, unaonekana muuni umependeza. Afu sio muuni boya, yani muuni ume stand out, yani Nako Tunako they broke that swag. Na kujiamini. Kwa hiyo pia ikawa ni identity nyingine ya Arusha kwamba kuna mziki mzuri kinyama, kuna rap kali ambayo tumeipata kutoka Utengwani, Watengwa, ila pia kuna style ambayo tulipata kwenye hip hop as from Watengwa, na tukapata pia vile vile kuna swag kutoka kwa masela wetu Wanako Tunako na presentation ya kisela mzee katika kalevo kingine. Yeah, man.
Ni kitu gani ambacho kimeshakuwa, tunamalizia malizia by the way, ni kitu gani ambacho kimeshakuwa ni greatest failure kwenye maisha yako wewe, lakini uli overcome na inaweza ikawa funzo pia kwa mtu ambaye anakutizama time hii?
Ni kuchelewa tu kutambua ndio inakuwaga the greatest failure, kwa sababu pia muda unakuwaga unaenda faster au kusubiri. Kwa nilipochelewa kutambua kitu yoyote nilifeligi. Yeah, man.
Ni kitu gani kubwa ambayo umeshawahi kuchelewa kutambua na kidogo kama ilikuchukua hivi ukaona do this is katika zile kubwa hii pia noma?
Yeah, kuna mambo ya kuwa na manzi ukachelewa kutambua kwamba sie. Kuna mambo ya kuwa na kazi ukachelewa kutambua hii kazi, alafu muda umeshaenda. Kuna mambo ya kuchelewa kutambua kwamba kuna location labda ulijipeleka kikazi, ili ukadhani ni oi, ukachelewa kutambua kwamba mwanangu hapo yani utamaliza na hamna kitu na muda umeshaenda, umechelewa kutambua. Yeah, man.
Swali la mwisho kwako Chaba, kuna mtu nilisikia siku moja akisema kwamba public figures wa Arusha ndio wanakuza vitu kwamba ionekane Arusha ni ya fujo, vurugu, the way ambavyo wao wamejiposition kwenye hizo sekta zao, lakini unakuta wengi wao hawako Arusha. So ile influence inatengeneza mazingira ya mitaa pia ya Arusha kuwa na zile vitu za zamani, sio kuchomana visu na vitu kama hivyo, ikiwa wao wamekwenda kurelax. Akaitafsiri ni kama hao wasanii wa Arusha wanakuwa kama wanasiasa fulani, yani kwamba anakinukisha mahali afu ya yupo yani. Yeah, so wao wanaendelea na maisha yao kawaida, lakini kitaani watu wanauana, watu wanaumizana na vitu kama vile. Nikasema nikikuona leo nitakuuliza ina ukweli, kama haina ukweli nijue, na kama ina ukweli na ukweli kiasi gani.
Ina ukweli sana kwa sababu watu si wanafuatilia kwenye mitandao, wanaangalia machalii, wanatufuatilia sisi, wanatuaminia kwamba sisi ndio sisi. Kwa hiyo ujinga wote ambao sisi tunaofanya tunajikuta kwamba tuna wa influence vibaya hawa watu. Unaona ile pale. Kwa hiyo mimi nadhani sisi hapa kama public figures, kama wasanii, tunafaa tukatambua hilo swala. Sisi kama artists ni icons. Ni icons. Kwa hiyo watu wanatufuatilia Kizazi kinachokuwa kinatufuatilia, na unajua hiki kizazi kinachokuwa ni vijana wengi ambao wana kazi. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanapata vibando bando vya kuwa online na kuangalia ni kitu gani cha kijinga kinaendelea. Kwa hiyo wana muda wa kufuatilia ujinga kama huo, na vile vile katika kufuatilia sana wanaweza wakawa wako inspired bila wao kujua tayari they are inspired and they are doing huo ujinga, na mwisho wa siku na wenyewe wanafanya ujinga kama huo. Na kati unakuta hata labda icon alikuwa amesimama zake tu anataka kuleta mzuka, lakini hakumaanisha kuharibu. Kwa hiyo sasa hebu turudi tena nyuma. Ndio tunafanya vitu ili kwamba kusaidia mziki wetu usogee, ufanye kazi, ufanye poa, uende mbele, labda kwa hizo picha ambazo tunawaletea watu wazione kwamba bana ni oi oi, na sanaa iende, labda ni kiki za mziki, unaona ile pale fresh, kila mtu ana namna yake ya kufanya, ila tukumbuke pia kuna kizazi ambacho si hapa tunakikuza na kinatufuatilia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri kwamba kwa tunakifunza hiki kizazi kwa vile sisi tunavyojipresent sanaa yetu tunayoileta na namna tuna mambo tunayoyafanya mbele ya jamii, hasa hasa mbele ya kamera, kwa sababu kuna watu wakishaona kamera wanaona saa hapa basi ndo mimi natakiwa nifanye ujinga, ni ili ujinga uende, kwa sababu ujinga ndo kitu inaendaga. Alafu pia sasa waandishi inabidi na wenyewe sasa waangalie vitu sio tu vya kijinga na vya kikatuni katuni kuviweka mbele ya kamera. Kuna watu kibao ambao wana akili zao na wanafanya sanaa hapa Arusha, sioni interview zao. Nimeona Moplus katoa albamu, sijaona wanamuuliza, sijaona media zinamfuata hao watu wote wa Arusha wanamfuata wanamuuliza. Yule ni mtu mzima na ana uwezo mzuri wa kuongea na mitaa inaweza kujifunza vitu vingi kutoka kwa artist kama hao. Mtu amekaa ghetto sana, amechoka, ameanzisha biashara yake kitu kidogo. Tunajua wenzetu wa Dar es Salaam wanatushinda kwa sababu kuna umoja walionao. Mtu akianzisha biashara yake, artist wengine wanaenda kumsupport. JCB kaanzisha duka pale, basi hata mkamoje, brother, imekuwaje, biashara inaendaje, changamoto ni zipi hizo? Yani yeye kuna mambo pia anaweza akaya address kwa watu. Hivyo ndio vitu ambao watu wanatakiwa wafanye, waandishi wa habari, kwamba hivyo vitu viende mtaani pia. Kuna picha nyingi zinaendelea Arusha, sio tu za kiduanzi na uniuni. Kwa hiyo tutafuteni watu hata kama hawana ngoma, kuna maisha yanaendelea. Yeah man.
Thank you very much, Chaba, for your time. Kama kuna chochote ambacho unaweza kuwa bless wana ambao wanatazama Aje Media right now.
Aje Media is here. Of course, the boss mwenyewe huyo hapa mzee Stewart George. The place to be, man. This right here, this is greatness. Stewart George, you ni greatness we ever got blessed in Arusha. Kwa hiyo stay tuned, mengi yanakuja kutokea Aje, na mfuatilie kusubscribe pia, msubscribe jamaa, ili kwamba mpate more news kutoka kwa Stewart. Na of course kama huja subscribe kwenye Chaba 009 YouTube pale, bado unakuwa unafeli, kwa sababu tumeongea mangezi yote haya, tunataka sanaa iende na wewe uifuatilie kwa ukaribu. Kwa hiyo gonga pale mzee, subscribe, kakengele cha all, utapata ngoma zinazofuata zote. Unadondosha hata comment pale kwenye ngoma yetu mpya Kubwa Kubwa, na soon tutawaletea acoustic version ya Kubwa Kubwa. Kwa hiyo tuwe karibu, tuwe karibu, nifuatilieni pia Instagram pale Chaba 009.
Aje aje yo ebana, mkishamaliza kusubscribe kwenye YouTube channel ya Chaba, hebu njoni msubscribe pia kwenye Aje Media, kwa sababu maunyama yanadondoka pande hizi hapa, na my brother JCB, I'm coming at you, tupige ma story kibao, sio? This is how we do it. Mpaka wakati mwingine tena, hala cha boy.